Some 800 out of the 17,000 teenage girls who got pregnant in Kilifi County have tested positive for HIV. The county executive member for health, Dr. Anisa Omar, has revealed. Anisa attributed the cause of the HIV and AIDS spread to the high rate of teenage girls engaging in unprotected sex, which also exposes them to other sexually transmitted diseases, aside from the burden of raising children. Omar spoke during the ongoing county advocacy campaign against teenage pregnancy at Juhudi Primary School in Jaribuni, Ganze sub-county.
Twataka tugeuze Kilifi County, na kugeuza Kilifi County kutokana na namba za mimba za mapema, lazima tushirikiane na wazazi, lazima tushirikiane na walimu, lazima tushirikiane na mabodaboda, lazima tushirikiane na washikadau wote ambao wako kwa Kilifi County. Bila hiyo hatuwezi kufika.
Hizi mimba za mapema zinatuletea athari kubwa. Wacha si mimba peke yake. Ujue yule msichana wakati amefanya ngono hakufanya protection yoyote, hakutumia condom. Kwa hivyo hata magonjwa mengine atayapata, magonjwa ya zinaa, magonjwa ya HIV atapata. Katika takwimu zote zetu zile tuko nazo, hawa wasichana wadogo waliopata mimba ni karibu asilimia 5 hivi wako na HIV positive. Kwa hivyo tafadhalini, athari si mimba peke yake, pia magonjwa.
Indeed, very shocking. Those are 800 too many teenage girls infected by HIV. And of course, a lot of advocacy and interventions needed there. We take a short break now here on KTN News Desk. Don't go too far.